Iko shida. No. Si nilisema Mombasa iko shida somewhere. Because sasa president amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation, ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu wako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa what are we saying? Unajua sasa ukijiuliza tuko wapi? Bora wanasema ni Uhuru Kenyatta, bora wanasema ni Rigathi Gachagua, bora wanasema ni nchi jirani, which is which? Na ndio nilisema iko shida. Na hiyo hata wewe unajua iko shida. There is a problem somewhere. Ningetaka kuuliza watu waheshimu wa Kenya. Mambo ya Gen Z, hakuna mtu ajui pahali ilitoka. Ilitoka kwa sababu ya finance bill. Hizi demonstration ilikuwa katika 35 counties in Kenya. Na ni mambo ilijitokeza kwa sababu ya hasira ya wananchi. Hata nyinyi mnaishi hapa na wananchi mnajua ni kitu ilikuwa spontaneous. Lakini wale ambaye wanataka kunipiga wananitafutia makosa. Makosa kubwa ile tataka watu wanichukie. Hasa hiyo ilikuwa nalenga watu ya Rift Valley. Watu ya Rift Valley kwa sababu wananipenda, raia ya kawaida. Walikuwa nauliza kwa nini Riggy G anahangaishwa na kupigwa na alitusaidia na ni muungwana, ni mtu mzuri. Sasa lazima kungetafutwa kitu ya kuumiza hao roho ya kwamba ati mimi na ofisi yangu tulishiriki katika maneno ya hiyo migomo. Mimi ni naibu wa rais, ninawezaje kupinga ile serikali ambayo niko ndani yake? Namba 2, wapi ushahidi? Sasa tulikuwa kabla hatujachaguliwa tulikuwa na hiyo tabia, na hiyo ndio shida ilikuwa na akina Bwana Kinoti, mambo ya kuwekelea watu makesi ya uongo kwa sababu ya siasa. Mimi na rais tukaahidi wa Kenya ya kwamba tukichaguliwa hatutarudia tena kutumia vitengo vya upelelezi kueneza siasa. Mimi mwenyewe nilifunguliwa mashtaka ya uongo nikiwa mbunge wa Mathira, na ilikuja kuondolewa saa ile tumeingia, wakaenda kotini wenyewe wakaswear affidavit kusema hakukuwa na ushahidi, ilikuwa ni mambo ya kusindikishwa, wanifungulia mashtaka ya uongo. Kuna watu wamekuwa wakijaribu kuhujumu maofisa karibu na mimi ndio wanipake mimi matope. Kama watu ya Gen Z ni wa Rigathi Gachagua, mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana. Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z kuwe nyuma yake. Kama wanataka kunipea Gen Z kuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z is a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Lakini ukweli ni kwamba na kila mtu anajua, hata ukiuliza wananchi, ile hasira ilikuwa na Wakenya ya finance bill. Na nilisema nikiwa Mombasa, nilitoa taarifa nikasema, mbona hatukusikiza Wakenya vile wanasema? Lakini mimi nimefurahi sana kwa sababu mahakama yetu ya Kenya ni huru. Hao watu yangu walikuwa wanataka kushikwa Friday, waangaishwe, wateswe bila makosa yoyote, ndio wapake mimi matope. Mahakama Kuu ilisema hapana, leteni kwanza hapa ushahidi kabla hamjashika hii watu, kabla hamjashitaki hawa, kwa sababu rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga America. Ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza, watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation? Rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si mko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation? Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation, na ndio mahakama kuu ikasema hapana, hapa iko dosari. Kabla hujashitaki, kabla hujashika hii watu usiwashike shtaki, leta ushahidi hapa, mahakama kuu iangalie kama iko ushahidi ya kutosha, wapelekwe kotini. Na mimi nakwambia hakuna ushahidi iko. Hao ni watu ya ofisi yangu wananisaidia, watahusikaje kwa mambo ya maandamano? Tena maandamano katika county 35 itapangwa na watu tatu, 35 counties katika Jamhuri ya Kenya. Na niulize maidara ya upelelezi, hii maneno yote ikipangwa katika 35 counties walikuwa wapi? Nafikiri ni mzuri tuheshimu Wakenya. Wakenya ni watu werevu, na tukifanya vitu zingine tuheshimu Wakenya, tusioneshe Wakenya madharau. Wakenya ni watu werevu, hakuna kitu hawajui. Uliza hao majenzi, uliza wazazi wao, walikuwa kila mtu anatoka nyumbani anapewa maji, anapewa fare.
Hii ni kitu ilikuwa spontaneous ya kila mtu, na ndio rais alisema okay, nimesikia. Na hata hii maGen Z alikutana na hawa kwa X akawasikiza, ni kwa sababu alikubali ya kwamba walikuwa na something ambayo inataka isikizwe. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale wananiandama watafute sababu ambaye inaonekana imefikiriwa na akili na iko na miguu, lakini kujaribu kuhusisha mimi na wafanyikazi wangu kwa mambo ya Gen Z, hiyo ni kunikosea heshima, hiyo ni kunidhulumu na pia ni kukosea Wakenya heshima, kwa sababu Wakenya ni watu werevu.
Na kwĩ andũ mareuria atĩrĩrĩ, mbere ya Muthaura arĩtie, kwĩ andũ mareuria nĩ mwaragia na president ũboro wa maũndũ mama, no mwĩraga ũboro wa obici yaku gũkorwo kwĩna andũ mara
Nimemwambia. Mimi nimemwambia rais ile yote inaendelea. Nimemwambia mara mingi, mwambia hii inaendelea. Siku ya kwanza hiyo watu yangu walikuwa wanataka kukamatwa, nilimwambia rais. Na akaita hiyo wakubwa wakakuja hapo, wakasema hii, wakasema hii, wakaambiwa wakuja one page. Wewe kwa nini ulipigia huyu simu? Tunafanya kazi pamoja. Kwa nini wewe ulipigia yule simu? Tunafanya ofisi moja. Hakuna kitu kingine waliulizwa ati mbona mnapigania masimu. Sasa watu iko ofisi moja kupigania masimu iko makosa gani? Because waliletea mimi chat ati huyu anaitwa Munene anaongeaga na Ngunjiri, Ngunjiri anaongeaga na Theuri, wanaongea mara mingi. Sasa political advisor moja ni advisor wa youth, moja ni political advisor. Watu ambayo wanafanya kazi in one office watakosa kuwa wanaongea namna gani? Lazima waongee. Mimi nataka nikwambie hiyo kitu haina miguu, haina mikono, haina mwelekeo, ni kitu ya kujaribu kunipaka matope kwa wale watu ambayo wanataka kuniangusha. Wamejaribu kunitafutia makosa kila pande, natafutiwa makosa hii, natafutiwa makosa hii. Juzi walikuwa wanasema huyu mtu hapana kuja mikutano ya rais. Mimi nikaeleza siko pale kwa diary, kwa hivyo sina njia ya kujua ako wapi. Wakanyamaza. Wanajaribu kusema hii, mimi ninatafutiwa makosa, lakini ile iko ni kwamba kuna watu ambaye hawapendi mimi kwa sababu ya kuongea ukweli. Unajua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mambo ya finance bill, mimi nitoa maoni yangu. Sema vile mimi naona namna hii, namna hii, namna hii, hapa iko shida. Wengine hawezi furahia. Mambo ya kubomolea watu, mimi nasema maoni yangu ni hii. Sisi tuliahidi watu ya Kenya hatutabomolea watu bila kuwapatia fidia ama kupanga pahali wataenda. Sasa mnasema tuwabomolee na ile ahadi tulipatia Wakenya. Watu wengi wako shida na mimi sana kwa hiyo. Lakini mimi unajua mimi ni Mkristo na mimi vile nililelewa na wazazi wangu walinifundisha mambo ya ukweli. Na kama ukweli hautakikani, labda wanifukuze kwa serikali kwa sababu sasa mimi siwezi badilika. Sasa unajua unafika pahali niko miaka 59. Sasa kwa miaka 59 I cannot change. Unajua mimi sasa ukweli iko kwa damu yangu, iko kwa mizizi yangu, mimi niko hapo. So mimi nitaendelea kusema ukweli at any one time, na mimi niko hapo na ni mambo ambayo siwezi badilika.